Yesu Nzambe na bomoi.
Karibu Neno Ulimwenguni
Haleluya. Nzambe na bomoi. Moko te akokani na yo, ozali nzela ya bomoi.
na mtumishi wa Mungu Jackobo Dickson.
Biso tokumisa yo mpo ozali kaka Nzambe. Haleluya. Token. Token. Sango. Pambola. Go.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa neema tena ya pekee ambayo Mungu ametupa na kwa siku njema kabisa ambayo Bwana ameiachilia. Majina yangu naitwa Jackobo Dickson, nikukaribishe tena katika Neno Ulimwenguni, na bila shaka ukiwa pande zozote za nchi, ukiwa pande zozote za dunia, unanisikiliza na uko pamoja nami katika ibada hii. Niseme asante sana kwa ajili ya nafasi na kibali ambacho umekipata kuweza kuungana nami katika ibada hii. Naamini kile ambacho Mungu amekusudia siku ya leo ukipate, utaenda kukipata katika kile ambacho au kiwango ambacho amekusudia. Na neno ambalo litatuongoza siku ya leo linatoka katika kitabu cha Yoeli. Ni Yoeli sura ya kwanza na ule mstari wa pili hadi wa nne. Na neno la Bwana linasema, sikieni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Waalifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakakiambie kizazi kingine. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na palale, na yaliyosazwa na palale yameliwa na madumadu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili siku ya leo natamani niseme na wale watu ambao wanapita katika mateso fulani fulani, katika changamoto fulani fulani, na hawajui ni kwa nini, na hawaelewi zitaisha lini, na hawaelewi kwamba ni changamoto za namna gani. Wanapofikiri na kuwaza, wanaona kabisa ni changamoto ambazo hawajawahi kufikiri kama wangeweza kupitia. Lakini pia wakiangalia katika nafasi ya kifamilia hawawazi kama zingeweza kuweko. Kwa nini? Kuna ambao wanapitia mateso wakiwa na pesa zao, kuna wanaopitia mateso wakiwa hawana pesa, kuna wanaopitia mateso katika hali ambayo kikawaida wakifikiri wanasema na njaa yangu hii, lakini bado napitia teso kama hili. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo nataka kuzungumza siku ya leo, nataka niseme na wewe ujumbe huu ambao unasema yaliyowatesa wengine hayatakutesa wewe, au mateso yaliyowatesa wengine hayatakutesa wewe, au kilichowaua wengine hakitakuua wewe. Biblia inasema ya kwamba yaliyosazwa na tunutu yameliwa na palale, yaliyosazwa na palale yameliwa na nzige. Anazungumzia nini? Anasema akiwa na maana ya kwamba kilichobakishwa na hao wazee, anasema waarifuni watoto wenu habari yake. Watoto wenu wakawaambie watoto wao, watoto wao wakawaambie watoto, wakawaambie kizazi kingine. Maana yake ni kwamba taarifa ya Mungu anayoiachilia kwa Yoeli, anawaambia Waisraeli, embu sema na Waisraeli, waambie jambo hili kwamba niko hapa, lakini ninachokishangaa katika kizazi hiki cha leo ni watu ambao wako nje na uwepo wa mimi, wako nje na uwepo wa kwangu, wako nje na madhabahu ya kwangu. Na anaamua kuambia wana wa Israeli ya kwamba sema nao, waambie hao wazee ambao wako kwa sasa, ambao wananishangaza vitu wanavyovifanya, waambie, waulize kwamba enzi zenu walikuweko watu wa namna hii leo. Maana Mungu anashangaa kwanza, na anawaambia sasa, waambieni watoto wenu. Maanake taarifa ya Mungu anayoiachilia kwa hao wazee, wawaambie watoto wao, na watoto wao wawaambie watoto wao, na watoto wao wakiambie kizazi kingine. Akiwa na maana gani? Kwenye mstari wa 4 anasema ya kwamba yaliyosazwa, maana yake ni kwamba kile ambacho wazee hawa wanakiacha wakiwa wameenda vibaya na Mungu kitawagharimu watoto wao. Ndio maana anawaambia waambieni watoto wenu habari zangu, na watoto wenu watawaambia watoto wao, na watoto wao watawaambia kizazi kingine. Manake ili kuokoa kizazi kijacho, Mungu anaamua kuwapa taarifa hawa wazee waweze kuamua kusema na hao watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Kitu gani nazungumza hapa? Kuna watu ambao wanapitia mateso ndani ya familia, kuna magonjwa ya kurithi ndani ya familia, na hawaelewi yataisha lini, na hawaelewi kwamba yametokana na nini, na kwa sababu hawaelewi kwamba yanatokana na nini, jambo ambalo natamani niseme na wewe siku ya leo ni uangalie baba zako, babu zako walifanya nini, na kama wameondoka bila kuwataarifu kwa habari za uwepo wa Mungu, na hawaoni ndani ya familia kwamba kuna hali yeyote ya uungu wa Mungu ndani ya familia, uelewe kabisa ya kwamba ni watu ambao familia hiyo ni familia ambayo iko nje kabisa na uwepo wa Mungu. Ninachozungumza siku ya leo, Mungu atupe neema ya kurejea. Mungu atupe neema ya kurejea. Itatusaidia sana kuweza kusimama kwenye kile ambacho Mungu amekusudia. Ikiwa ni mateso, nataka niseme na wewe ya kwamba unaporejea katika uwepo wa Mungu, unapoingia katika maombi, itakusaidia sana kuweza kufocus sehemu ambayo Mungu amekusudia. Nataka nikwambie ya kwamba kilichowaua wazee wako hakitakuua na wewe. Kilichowatesa wazee wako hakitakutesa na wewe. Mateso waliopitia haijali. Kuna mtu nikawa nafanya huduma naye, wakati niko katikati ya huduma, ile roho ikasema hatujakaa kwenye kiti cha sofa, kwa hiyo huyu binti yetu hatoweza kukaa kwa sababu sisi hatujawahi kukaa. Ujaribu kutafakari kwamba wazee wao hawakukalia kiti cha sofa. Sasa mabinti wanajitahidi kupambana na maisha, wanajitahidi kutengeneza muonekano wa maendeleo katika familia, lakini cha ajabu zinainuka roho zinasema ya kwamba hawatafanikiwa kukaa kwenye sofa. Maanake ni nini? Hawatafanikiwa kimaendeleo, hawatafanikiwa kustawi, hawatafanikiwa kiuchumi, hawatafanikiwa kibiashara. Oh, acha niseme na wewe ya kwamba Mungu alichokusudia ni kusimama kwenye kweli yake, ni kusimama kwenye maombi. Omba, simama kwenye uhalisia wa kile ambacho amekusudia. Maarifa hii ikusaidie kuweza kusimama sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hili ni neno ulimwenguni. Acha niombe kwa ajili yako na weka mkono wako kifuani ili tuweze kwenda katika maombi haya. Inawezekana kuna magonjwa unapitia, inawezekana kuna mateso unapitia, inawezekana kuna hali ya kiuchumi hauelewi. Sikiliza, maombi ndiyo funguo ambayo inaweza kusaidia katika kila eneo. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba tuombe bila kukoma. Weka mkono wako kifuani niweze kuomba kwa ajili yako. Mtakatifu, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Tazama mama huyu, tazama baba huyu, tazama kijana huyu kokote aliko, hapo aliposimama sahihi, hapo alipokaa sahihi. Bwana, achilia neema yako na uweza wako katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tazama mateso anayopitia, tazama changamoto anayopitia, tazama hali anayopitia. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo, yakiwako magonjwa ya kurithi, ikiweko hali yeyote ya kiurithi, yakiwako mateso ya kiurithi, katika jina la Yesu Kristo ninakemea sahi. E Bwana, yaachie nafsi yake, yaachie afya yake, yaachie biashara yake, yaachie kazi zake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakemea sahi, e Bwana, hiyo nguvu inayomiliki imwachie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu inayomiliki biashara yake imwachie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu inayomiliki familia yake iachie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru sahi damu ya Yesu Kristo ikapite ndani yake sasa, ipite ndani yake sasa. Ninaona damu ya Yesu ikipita ndani yako, ikipita ndani yako. Nasema sahi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kuanzia utosini hadi nyayo za miguu, achilia damu ya Yesu Kristo ikapite. Ruhusu damu ya Yesu Kristo ikapite. Ruhusu hiyo damu ya Yesu ipite. Ruhusu hiyo damu ya Yesu ipite katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninaamuru sahihi kila udhaifu ambao unakutesa, kila udhaifu ambao unaupitia, kila udhaifu ambao unakusumbua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru sahihi kwa damu ya Yesu Kristo, uachie sasa, uachie sasa, uachie sasa, uachie sasa, uachie sasa, uachie sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Hebu fuata maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Ninaomba unipe neema na nguvu ya maombi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninaomba damu yako e Bwana ikazidi kunihudumia. Ninaomba mkono wako e Bwana ukazidi kunigusa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikiomba na kushukuru na kukutukuza. Amen, amen. Nikutakie siku njema na yenye baraka, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Baba, achilia neema yako na fadhili zako kwa ajili ya kila moja moja ambaye ameungana katika ibada hii, na uwape neema na kibali e Bwana, kila waamkapo uweze kuwapa afya iliyo njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Unaweza kushare na wenzako ili nao waweze kujoin katika channel hii. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze sana. Amen, amen.